Barabara mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka kaunti ya Bomet ambako kijana mdogo zaidi anayefahamika kama Linet Chepkorir aka Toto ameweza kuchaguliwa kuweza kuwakilisha akina mama kwenye bunge. Chepkorir ambaye ana umri mdogo zaidi wa miaka 24 ameweza kuchaguliwa na kura nyingi, mpenzi mtazamaji, kabisa, ishara kwamba sasa yeye ndiye atakuwa anawasilisha maslahi ya kina mama kwenye bunge ya kitaifa kutoka kwenye kaunti ya Bomet. Mpenzi mtazamaji, mwakilishi huyo sasa wa kina mama kwenye kaunti ya Bomet, Linet Chepkorir Toto, aliweza kupigiwa kura wakati wa mchujo na kuweza kuwashangaza wengi zaidi, kwani kutokana na umri wake mdogo aliweza kumbwaga ambaye alikuwa ni gava, ama alikuwa aliyekuwa mwakilishi wa kina mama kwenye kaunti hiyo ya Bomet, mpenzi mtazamaji, na kuweza kuibuka mshindi wakati huo wa mchujo, kilichowatia hamasa na kuweza kuwatia nguvu zaidi vijana na kuweza kusema nao wanaweza gia kwenye siasa angalau kuweza kuwakilisha ama kuwasilisha maslahi ya vijana kwenye bunge. Sasa hivi mpenzi mtazamaji, tunavyoongea, Linet Toto ndiyo ameweza kuweza kuchaguliwa kuwakilisha maslahi ya kina mama kwenye bunge la kitaifa. Wengi wameweza kutoa, mpenzi mtazamaji, ujumbe wa kuweza kumpongeza Linet Toto na kuweza kusema kwamba katika umri wake mdogo zaidi wa miaka 24 hawakukisia kwamba kuna ule kijana ambaye anaweza kuteuliwa kuwakilisha kina mama, kwani wanasema mama huwa wanawakilishwa na watu ambao wameanzia na miaka zaidi ya 40 kwenda mbele. Lakini cha kushangaza ni kwamba Linet Toto mwenye umri mdogo zaidi wa miaka 24 ameweza kuteuliwa kuweza kuwakilisha kina mama kwenye bunge la kitaifa, na tunasema heko kutoka kwa kwetu sisi Sam TV, tunamwambia Linet Toto congratulations, kwa sababu umeweza kupigana, umeweza kuibuka vikwazo vingi na kuweza kuwa mshindi. Linet Toto alikuwa anawakilisha chama cha UDA kwenye kaunti hiyo ya Bomet. Mpenzi mtazamaji, jina langu nafahamika kama Edwin Unyancha. Tafadhali usiweze kusonga mbali, nazidi kuleta matokeo jinsi ambavyo yanavyoingia kwenye meza yetu ya habari, usiweze kucheza mbali.